Jeshi la polisi nchini linamshikilia dereva wa gari la aina ya Coasta anayefahamika kwa jina la Gerald Munio mwenye umri wa miaka 67 kwa tuhuma za kusababisha ajali kwa uzembe na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja katika eneo la Mto Kitaifa wilayani Arumeru mkoani Arusha jana Jumapili usiku. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Ramadhani Ng'azi amesema makosa dereva huyo aliyekuwa akiendesha Coasta iliyokuwa ikitokea mjini Moshi kuelekea Arusha yametokana na yeye kujaribu kuyapita magari mengi katika eneo la daraja na hivyo kugongana uso kwa uso na gari aina ya Spacio. Taarifa zinaeleza kwamba watu hawa wawili walipoteza maisha pamoja na majeruhi mmoja walikuwa wakitokea eneo la Sanawari Arusha kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa rafiki yao.
Baada ya hapo sasa, baada ya dakika ya pale mwisho, yeye jamaa anavyotaka kuwafateki na wa huyu gari ndogo ndo akakutana uso kwa uso. Sasa baada ya hapo kuna mwenye toyo akawa amekuja na yeye akawa ameingilia kupale kwa dakika mfupi tu, na yeye akawa amegonga kwa nyuma.
Serikali kuwa ifanye nini? Ni bumps, maana likija huko halitaweza kukimbia. Lazima lipunguze spidi.
Iko matambiko vile vile bwana. Kuna watu wanakuja kutambikia kutokea pale kwa fundi, kutokea pale darajani pale kwa fundi mpaka hapo Kilala hapo. Si unaonaga hata kuna kuwaga na ajali mingi. Kuna watu wa ajabu ajabu wanaonekanaga sana usiku hapo. Ndio sasa mara mingi sana azi.
Ajali hii inajiri zikiwa zimepita siku kadhaa tangu jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani lilipoanza zoezi la ukaguzi wa leseni kwa madereva wa magari ya abiria kubaini wale ambao walijipatia leseni kinyume na taratibu. Lakini jeshi la polisi mkoani Arusha linaongeza zaidi kwa dereva aliyesababisha ajali hii ni miongoni mwa wale ambao hawakupata leseni zao kwa taratibu za kawaida. Lakini jambo la pili ni kwa wenyeji wa eneo hili kudai kwamba ajali zinazotokea mara kwa mara eneo hili zimekuwa zikisababishwa na sababu mbalimbali zikiwemo za kishirikina. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.